Kazi yako ilishikwa. Unajua Ezekiel anasema wametufanya kama nyama kwa sufuria, yani matudhiwa au makwenda wanatukaranga juu chini. Leo nasema waende chini. Tutakawaranga, yani tutawakaranga wao. Na kama kukaranga itoshi tuwachome, maana kuchoma wanachoma na moto tayari. Bwana Yesu, tuwachome kama nyama choma, waachilie. Matia makatole basaka indaleza kataka yeyote ananena kwa anga yako. Bwana anasema kuna pigo moja ya kwamba atakapoachilia the strong man, the strong man, the strong man wa familia yenu anaonganga kwenu, anawaletanga chini. Nasema ataachilia, nasema ataachilia uzao wako, ataachilia biashara yako, ataachilia maisha yako, ataachilia watoto. Wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana, maana the veil is broken. The bana katuma zika na kataya. Sijui kama kuna mtu ananipata. Nasema leo, sema leo, sema leo, kila minyororo, kila minyororo inakatika. Fanya hivi. Kuwa na hiyo roho ya kufunja funja. Nasema kuwa na hiyo roho ya kufunja. Kila minyororo ikatike. Bwana leo na atumane malaika waingie kwa hiyo gereza walikuweka. Kila minyororo itingizwe. Nasema kila minyororo ikatike, kila minyororo iondolewe, wewe uokoke. Maana ninasema ya kwamba nasi tumeokoka kama vile ndege aokokae kwa mtego wa mwindaji. Maisha yako iokoke. Usiku huo huo nitapita katikati ya nchi ya Misri na kumuua kila mzaliwa wa kwanza. Yaani ziana zao oi. Jana zao oi. Alamenzie ngoja kidogo. Nami nitahukumu miungu ya Wamisri. Ala mozie ngwasi kumaikwenzia kabulini. Ala mozie makatalaba nina lazuka tabaya.